Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mamake Wema Sepetu. Juzi niweza kukuletea habari kwamba bwana mamake Wema Sepetu ameweza kufanya interview na akasema Wema Sepetu mwaka huu anaanza ujenzi wake wa nyumba yake ya kwanza toka amezaliwa, toka amekuja hapa duniani, nyumba yake ya kwanza anasema inaanza kujengwa mwaka huu. Na Wema Sepetu anasema hiyo nyumba inajengwa Kigamboni. So mama yake anasema baada ya Wema kuwa amemwambia hivyo kwa mara ya kwanza kwamba mama bwana, mwaka huu natarajia kuanza ujenzi wa nyumba yangu ya kwanza. Kiukweli mama yake Wema Sepetu anasema alifurahia sana, alifurahia sana. Akasema kwamba pia nikasema nitamsapoti kwa lolote, kwa chochote ambacho mtoto wangu atakitaka katika ujenzi wake wa nyumba yake hiyo. Unaona bwana, nikakuletea pia maoni ya watu ambapo wanasema kwamba mama bwana hakutakiwa kuanika haya mambo hadharani kwa sasa hivi kwa sababu wachawi ni wengi kweli kweli. Unaweza ukashangaa hiyo pesa Wema Sepetu anapata tena mawazo ambayo ni potofu ya kwenda kunywa hata pombe kwenye mabaa. Hiyo pesa anaacha kuifanyia hilo jambo lake la msingi la ujenzi, anaenda kuinunulia hata gari. Hiyo pesa au inapotea tu pasipo katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo watu wakalalamika sana, akasema mama, vitu vingine sio vya kusema sema kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu dunia sasa hivi wachawi ni wengi kweli kweli. Mama yeye alisema hivi.
Kwamba anataka kujenga, kwamba anataka kujenga. Mimi binafsi nimefurahi, nimefurahi sana, na mimi nitamsapoti, nategemea kumsapoti kwa sababu sikutegemea kwamba kuna siku atakuja kuniambia kwamba mama, nategemea kujenga nyumba Kigamboni, lakini for the first time ameweza kuniambia kwamba yuko tayari na kaniambia kuanzia February anaanza hatua kwa hatua, na mimi nikiwa kama mama nitamsupport, lakini sio kwamba Wema hana nyumba. Na kwa bahati nzuri mimi watoto wangu nimewalea na nimewazaa, tuko kwenye nyumba yetu.
Sasa baada ya kusema hivyo mama Juma Lokole akaja akasema kila laheri Wema wangu, kila laheri Wema wangu. Huyu akaja akasema vitu vingine sio hata vya kutangaza, wafanye kwa surprise tu, ukizingatia akachelewa sana. Yani nao angelikuwa anatangaza hata anajenga nyumba ya 10. Mafanikio hayatangazwi se kozi, sio wote wanafurahishwa na mafanikio yako. Binadamu wengine wameumbwa kwa ajili ya kuwafelisha wenzao. Anasema kuna watu wakikuona uko chini yao kwao ndo furaha mno. Angefanya kimya kimya akaja kutu surprise basi. But all in all, nampenda sana Wema Sepetu na Mungu amtangulie kwa kila hatua atakayoipiga. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba umeongea fact sana. Wema Sepetu anajulikana miaka mingi, leo ndo anaanza kujenga na matangazo kama hivi. Anasema kweli kujenga pia ni riziki, Mwenyezi Mungu humpa kila mtu atakaye. Anasema kwamba kwa wakati wake, kila laheri Wema wake. Anasema ila sio kwa kutangaza huko, ili iweje sasa labda. Mwingine akaja akasema akili za mwana akazipata kwa mama. Huyu akaja mwingine akaja akasema umeona, yaani huyu mama akili kama za mwanae, alafu shamba wa kujenga miaka yote hiyo hata kajumba cha vyumba viwili hana. Mwingine akaja akasema kushukuru nilisha kwamba nashukuru nishajenga na nipo kwangu. Anasema ila ni vizuri sana kujenga kimya kimya na sio hivyo wanavyotaka kufanya. Mwingine akaja akasema huyu mama siku hizi ameacha kupopoa mawe. Waandishi wa habari. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wenzake wanafanya vitu kimya kimya, yeye anatangaza, anamtangazia nani sasa? Ndio yale ya kipindi anakaa Kijitonyama eti nyumba yake kanunua milioni 100, kanunua milioni 400, kumbe kamba tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anajua, unajua, anaona aibu, wanaona bora watangaze kama kujenga ingelikuwa kipindi kila ise.
Kwa sababu kwamba ila mjengaji anatangaza hivi, tungemshtukia mjengo, kwamba ila mjengaji anatangaza hivi tungemshtukia mjengo bwana, drama zishaanza. Huyu sijui maana gani. Pia akaja akasema kwani ukijenga kisha watu wakakuona umehamia kuna ubaya gani? Sio kila jambo lazima liwe wazi kabla ya kulitimiza. Mwingine akaja akasema kwamba kumbe mi tajiri na wazidi mpaka kina Wema pamoja na mama yake, ndo yeye anaanza kujenga na wanatangaza juu, mimi tayari nina nyumba tatu, ngoja nifanye media tour na mama yangu pia. Huyu mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyu? Mwingine pia akaja akasema kwamba but surely, anasema kwamba it is necessary kuja mitandaoni kutangaza. Anasema kwamba watu inabidi mfanye vitu vyenu privately bwana. Mwingine pia akaja akasema nasikitika wadogo zake wamemtangulia, but kila laheri Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba kuna video fulani hivi, ngoja ni cheki kwanza, kuna mambo yameingiliana. Mwingine pia akaja akasema kwamba mama anataka akaja akasema kumbe nyie masuperstar hamnaga chochote, hata mimi nawapita. Sasa mnakuaga na mbwembwe za nini? Mwingine pia akaja akasema kwamba na hicho ndicho kinachomfanya Wema Sepetu ashindwe kuendelea kila siku, kwa sababu anatangaza sana mafanikio yake kabla ya kuyatimiza. Unaona bwana kwamba anatangaza sana mafanikio yake kabla ya kuyatimiza, kitu ambacho sio poa. Kitu ambacho sio poa. Kwa hiyo vitu vingine inabidi afanye kwa siri sana. Inabidi afanye kwa siri sana. Na maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.